Naongea kwa sababu siku hiyo sikuweko. Yote haya alikuja kuyasema aliporudi mama, kwamba siku ile ile umekata shauri, mimi nilipata taarifa akiwa taarifa alikuwa kule Zanzibar.
Okay. Mm. Eh. Akiwa kule kule. Eh.
Na taarifa nilizipataje?
Mm.
Yale majamaa yalikuja yanamwambia kwamba Mnying'inya amekufa, Mnying'inya amekufa, Mnying'inya amekufa.
Okay. Mm.
Akasema Mnying'inya amekufa. Akasema Mnying'inya yupi?
Mm.
Mnying'inya amekufa, ya kupasa uondoke uende.
Okay. Okay.
Mnying'inya Asani amekufa. Yaani Mnying'inya anaita mwenyewe mtoto.
Okay, sawa.
Akashtuka.
Mm.
Mtoto asema amekufa.
Eh.
Sasa ikabidi ajiandae. Wakati anajiandaa alikuwa anaenda kumalizia kuchimba dawa.
Mm.
Wakati anajiandaa tena siku hiyo anachimba dawa akiwa na shoka.
Mm.
Alishangaa tu amenyanyua hivi shoka akate ule mzizi wa ile dawa.
Mm. Mm. Mm.
Alisikia kofi anapigwa mgongoni, pa!
Mm.
Ile shoka alipokuja kuishuka hivi akajikata kwenye dole gumba.
Okay. Mm.
Damu ikaanza kutoka. Akiwa Zanzibar damu inatoka.
Okay. Okay.
Sema kuna nini kimetokea?
Mm.
Aliyempiga kofi amuoni.
Okay.
Kumbe anataka atoke haraka aje wapi?
Arudi.
Arudi.
Okay.
Mnying'inya amekufa. Mwenyewe anaita Mnying'inya amekufa.
Eh.
Sasa ndio nikagundua kumbe tunapoingia kwa Yesu upande wao wanatuona kama vile tumekufa.
Mm.
Kumbe upande wa Kristo tunakuwa hai.
Mm. Okay.
Ndio nilianza kujijua kumbe kumbe ndio hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo taarifa zikaanza kwamba Mnying'inya amekufa.
Mm.
Sasa akawa chelewa, yakampiga akajikata kidonda hicho.
Eh.
Ikabidi sasa atibu haraka haraka kidonda.
Mm.
Akaanza safari kutoka Zanzibar, anafika Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Anafika taarifa zimeenea.
Okay.
Taarifa zimeenea Tabora, zimeenea Arusha, zikaenea Bukoba, zikaenea Shinyanga, mpaka Kahama.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mle kijiji cha Bukoli, taarifa zote zikaenea.
Mm.
Kila mtu alipata taarifa kwamba Asani amekuwa Mkristo.
Okay. Okay.
Anafika Zanzibar, Dar es Salaam pale, anakutana na taarifa kwamba mwanao kaamua kuokoka.
Mm.
Ile kwamba mwanao kaamua kuokoka, mama puu chini.
Kazimia.
Kazimia pale pale. Hey, mwanangu, yani akazimia na kupoteza fahamu.
Ehe. Eh.
Akasema wale watu waliokuwa pale sasa, wale ndugu wakachanganyikiwa, wasema
Mm.
Asani huyu mama kafanyaje?
Mm.
Ikabidi wambebe kumpeleka hospitali.
Okay.
Weka pepea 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 hospitali pale.
Mm. Mm.
Kaanza kufanya matibabu hapo, katibiwa na nini, siku nzima yuko pale.
Yeah. Mhm.
Baadaye akazinduka, akaambiwa hapana, mwacheni apumzike kwanza.
Mm.
Unaona? Akakaa tena kama siku mbili tatu, kapata afya nzuri.
Mm.
Sema jamani, niacheni niende.
Okay.
Akatoka da, amekuja amefika Kahama, anakutana na taarifa, mwanao kaokoka.
Mm. Mm. Eh. Ehe.
Akasema taarifa nimezipata.
Okay.
Yaani mwanangu niliyemzaa mimi kaamua kunifanyia hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Kapata taarifa, akapumzika hapo kidogo Kahama kama siku moja ya pili, akapanda gari kuja Bukoli.
Mm. Okay.
Anafika tu hivi Bukoli, taarifa zimeshatapakaa.
Mm.
Kina baba, wa babu, kina nani, nchi mzima.
Okay.
Kwa sababu walikuwa wanifahamu sana.
Mm.
Maana nilikuwa ni maarufu sana pale nyumbani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ni maarufu sana. Umaarufu wangu ulikuwa umeshazidi sana. Kwa sababu kama ni upigaji wa dufu, nilikuwa napiga sana dufu.
Mm. Okay.
Tulikuwa na vijana wa pale.
Mm.
Unaona, upigaji wa kaswida, utengenezaji wa hizi ngoma za zote.
Eh.
Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti pale wa vijana kutengeneza dufu.
Kwa hiyo unajulikana sana.
Kwa hiyo nilikuwa najulikana ule mtaa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Vijana wenzangu, taarifa zikaenea kwamba Asani amekuwa Mkristo.
Mm.
Taarifa zote, ndugu wote wakapata taarifa.
Mm.
Mama anafika anakutana na taarifa.
Mm.
Anafika nyumbani.
Eh.
Hey. Aha. Kumbuka mke wangu alikuwa ameenda wapi? Kwao.
Okay.
Mke wangu naye akapata taarifa.
Yeah.
Kwamba mke wako, mume wako ameamua kufanyaje? Kuokoka, kuwa Mkristo.
Okay.
Naye akakata mguu. Mimi na yeye basi
Tuishie hapo.
tuishie hapo.
Mm.
Siwezi kuendelea kuolewa na kafiri.
Mm.
Siwezi kabisa.
Okay.
Kasema haiwezekani.
Mm.
Siwezi, ndio mwisho wa ndoa. Siwezi kukaa na kafiri mimi.
Okay.
Mwanamke naye akajikata.
Okay.
Mama akaenda pale nyumbani.
Mm.
Akaondoka mwanamke akaenda kwao.
Mhm.
Kaambiwa mke wako tayari
Ameondoka.
ameondoka.
Mm.
Chanzo, umekuwa Mkristo,
Mhm. Umekuwa kafiri.
umekuwa kafiri,
Okay.
umelitani Uislamu.
Mm.
Ndugu wote wakapata taarifa,
Umeacha dini ya Mwenyezi Mungu.
nimeacha dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya ukoo ya kizazi na kizazi, wewe umeamua kuiacha, umeisaliti.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimehesabika kama vile yani sasa ni muuaji, ni adui mkubwa sana, adui wa kutisha,
Mm. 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 Mwenye kosa kubwa kuliko hata muuaji.
mwenye kosa kubwa. Afadhali muuaji kuliko mimi.
Mm.
Yaani mimi nikawa mbaya kuliko muuaji. Kwa sababu gani?
Mm.
Dini naifahamu, nimekulia mle, wazazi wangu wote, ukoo, nimekulia mle.
Okay. Mm. Mm.
Sasa naamua kuisaliti dini ya Kiislamu,
Okay. Dini ya haki.
dini ya haki.
Mm.
Basi nikampa taarifa mchungaji wangu kwamba mchungaji, kuna hiki na hiki kimetokea nyumbani.
Mhm. Mm.
Akaniambia, mwanangu, tulia,
Mm. Mhm.
tulia.
Mhm.
Mama akawa na hasira na mimi kwamba kwa nini nimefanya hivyo.
Okay. Yeah.
Ndugu kumbuka, nao wana hasira na mimi, kwa nini nimefanya hivyo?
Mhm. Mhm.
Naona kwa nini nimefanya hivyo?
Mm. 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 Aha.
Sasa wakati nikiwa pale kanisani, nikawa nalala pale pale kanisani.
Mm. Mhm.
Yale sasa maombi nafundishwa kuomba, naona sijui hata kuomba, nimekalili tu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Mm. Okay. Okay. Mhm.
Naona kuna vijana wakapata taarifa kule nilikokuwa mimi Bukoli
Mm. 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 Mm.
kwamba Hasani kule ameshaokoka, tunafanyaje?
Ameritadi. Okay.
Lazima auawe,
Wakapanga.
yaani lazima auawe, hawezi kutufanyia vituko vya hivi,
Huwezi kudhalaulisha dini.
huwezi kuzalisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe umekuwa nani?
Nani wewe bana?
Umezaliwa na nani wewe?
Eh,
Una damu kabisa ya Kiislamu, leo wewe unaamua kukana namna hii.
haiwezekani.
Vijana sasa wakajipanga.
Okay.
Walipojipanga wakapikwa vizuri,
Mm. Mm. Mm.
wakaanzisha safari
Okay.
kunifata nilikokuwa mimi Kakola.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo mara ya kwanza naanza kuona muujiza wa Yesu alivyo.
Okay.
Nimetoka kanisani pale nikasema hivi, niende kwa jamaa yangu pale nikachukue kalamu ili nije niendelee kujifunza.
Mm. Mm. Okay.
Kulikuwa kuna duka pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimefika pale dukani, sikumkuta yule mwenye duka, yule bwana.
Mm. Mm.
Nikakuta tu kuna kiti pale kwenye baraza, afu ni barabara lipo.
Eh. Okay.
Nikasema ngoja nikae nimsubiri, naona aje, nimsubiri aje ili nichukue kalamu niende kanisani.
Aje. Mm. Mm. Okay.
Wakati nimekaa tu hapo hivi, oh, nikaona kundi la watu linatoka kama vijana 10 hivi, mebeba marungu na mapanga.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Panga mmoja akiwa anaongoza uwe msafara, ametangulia amebeba upanga, halafu anaongoza kusoma ile, kuna wimbo fulani, kuna nani, kuna dua fulani wanapenda kuisoma, nakwambia la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha.
Mm. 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 Mm.
Sasa walipozidi kusogea, yule wa kwanza nikamfahamu
Okay.
na ile kundi lote nikalifahamu.
Okay.
Wanaenda wapi? Ikabidi nikae nisikilizie kwamba kinaenda wapi hiki kikosi.
Wanakwenda kuzika wapi?
Wanaenda wapi?
Kwa sababu hiyo si huwa inasomewa watu wanapoenda makaburini. Wamebeba maiti pale.
Wamebeba maiti.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Wanasema wanaenda wapi hawa?
Yeah.
Sasa nilipokuwa nikawa kama vile nimepigwa shoti ya umeme, kutoka hamna, kuondoka hamna, yani nimebaki tu nawaangalia wao.
Mm. Okay.
Walipokaribia tu pale nilipo, yule kiongozi akasema, Asani huyu hapa.
Mhm.
Asani huyu hapa. Nakwambia walikuja force pale nilipo.
Mm.
Wote wameniona namna hii macho.
Mm.
Huku wanaimba la ilaha illallah Muhammad rasul. Wamefika pale, yani nikawa vile nimepigwa shoti fulani, nikagandishwa, nikatulia.
Mm. Mm.
Hakuna
Wanakuja wanaimba.
wakawa wanakuja wanaimba sasa.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa wakaja wamenilenga kwa sababu wameshaniona.
Yeah.
Mimi nimetulia.
Mm.
Nilichokumbuka tu kusema, hata kuomba siwezi, nasema tu Yesu nisaidie.
Mm.
Basi. Yesu nisaidie.
Okay.
Yesu nisaidie. Basi wamefika. Hasa wamefika hapo, mimi najua sasa wanakuja kunichinja.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuja kupiga kumalizia kabisa.
Mm. Mm.
Wamefika tu wamekanyaga lile varanda ilikuwa ipo karibu ndani.
Yeah.
Wakaanza kunitafuta.
Mm. Mm. Mm.
Kaenda wapi huyu? Sasa alikuwa hapa, ameenda wapi? Mimi nimekaa, wanazunguka.
Mm.
Wananizunguka, wanazunguka, wananitafuta. Ameenda wapi huyu? Kaenda wapi?
Mhm.
Mbona hatumuoni?
Mm.
Katukimbia eh? Katukimbia. Ameenda wapi? Yaani wanazunguka wananitafuta hapo. Mimi nimetulia.
Mm.
Kama vile nimepigwa shoti, nimetulia.
Okay.
Baadaye yule kiongozi akasema, yaani walizunguka kama vile dakika 5 nzima wananitafuta hapo, nazunguka tu.
Yeah, yeah.
Sasa sijui Mungu naye alikuwa amempiga limit yule mwenye duka, naye alichelewa kufika.
Yeah, okay.
Unaona, akawa hakufika tena. Kwa hiyo nikabaki tu mimi na wale watu wananitafuta pale.
Mm. Okay.
Baadaye nikasikia tu kiongozi anasema twendeni, twendeni.
Mm. Mm.
Twendeni, hajifaa kukimbia, twendeni.
Okay.
Wakatoka kweli, wametembea kama miguu 10 kwenda mbele, kugeuka hivi wakaniona. Sio hapo, sio hapo Ashani, sio hapo. Wakarudi tena.
Eh, eh.
Rudi tena, wamefika tu pale vile vile wakaendelea kuzunguka, zunguka, zunguka, zunguka. Wananitafuta, zunguka. Ninaomba tu Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Mm. Mm.
Basi.
Okay. Mm. Mm.
Sijaweza hata kuomba mambo mengine tu, ipo Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Moja.
Basi hilo tu.
Eh, eh, eh.
Wamezunguka pale wakaona, twendeni. Hasa wakitoka wakiangalia nyuma wananiona nimekaa.
Mm. Mm. Okay.
Wakirudi wanatafuta hawanioni.
Okay.
Hatimaye kiongozi akasema twendeni, tutamtafuta siku nyingine.
Mm.
Wakatoka tena.
Okay.
Kutoka pale akasema Ashani si hapo amekaa.
Mm.
Si hapo amekaa. Twendeni.
Mm.
Lile kundi la kwanza likawa limeondoka.
Mm. Aha.
Unaona?
Mhm.
Nilipotoka pale, baadaye yule mwenye duka akaja, nikamwomba kalamu, nikaanza kumuelezea.
Mm.
Nikamwambia bwana, hapa kumetokea hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akasema wewe? Sema hey. Hasa bahati nzuri na yeye alikuwa anatokea kule, amekutana nao wale vijana.
Ah, okay. Aha.
Akakutana nao.
Mm. Mm.
Kaambia ni wa hivi na hivi. Nimekutana nao huko.
Eh, eh.
Akasema ndio hao wametoka hapa.
Mhm.
Akaniambia aisee, rafiki yangu na mtihani mzito sana.
Mm.
Ndio hivi? Nasema eh. Kaambia basi twende kwa mchungaji sasa.
Mhm.
Nikachukua kalamu nikaenda kwa mchungaji, nikaenda kumuelezea yaliyonitokea.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kanifanyia maombi hapo, niambia mwanangu tulia.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi ikawa hivyo.
Okay.
Unaona? Hiyo hatua ya kwanza sasa nikaanza kusema hivi kumbe ukiwa Mkristo kutoka kwenye Uislamu ndio kuna haya naanza kufuatia tena.
Mm. Mm. Okay.
Nikaa najiuliza, sasa mimi nilichofanya ni nini?
Okay. Mm.
Mbona wengine tulikuwa tunawatoa kwenye Ukristo wanakuwa Waislamu, lakini tulikuwa hatuoni kuna fujo yoyote inayotokea.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa kwangu mbona inakuwa hivi?
Inakuwaje? Mhm.
Kuna nini hapa?
Eh, eh.
Nikaa najiuliza tu.
Mhm.
Sasa wakati najiuliza pale, zikapita siku 4.
Mm. Mm.
Siku 4 zilizopita niko kwenye chumba sasa, nilikuwa nimepewa na mpendwa akawa amenilipia chumba.
Mm.
Kwa sababu hata hela sina ya kulipia, niko pale kanisani tunalelewa.
Mm. Okay. Mm.
Yule mpendwa akawa amejitoa akanichukulia ka chumba kwamba niwe na napumzika mle.
Mm. Okay.
Sasa nikiwa kwenye kile chumba siku 4 tu nimeingia humo, nimetoka kwenye hii kashikashi ya hawa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja nimekaa mle,
Mm.
niko peke yangu.
Okay.
Nimelala,
Mm.
nilipolala tena ilikuwa ni usiku tu, muda wa saa Saa 5 hivi, saa 5 saa 6.
Okay. Okay.
Nimelala nikawa naota vitu fulani vimekuja kwenye ndoto wakati nimelala.
Mm. Okay.
Na kitu ambacho nilichokiota, ilikuja nyoka bonge, nyoka kubwa sana
Mhm.
wakati nimeota kwenye ndoto. Yule nyoka aliyekuja kwenye ndoto ni nyoka ambaye alikuwa anakaa kwenye mizimu ya babu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio alikuwa huyo nyoka ana rangi hizo. Kwa sababu kuna mwaka fulani yule nyoka niliwahi kumkuta pale kwenye ile mizimu ya babu, ni bonge ya joka kubwa.
Mm. Okay. Mm.
Halafu ametulia, kajiviringisha pale kwenye kichaka kichaka kile akatulia. Ana rangi fulani za duara, rangi ya blue ilikuwepo, nyeupe ilikuwepo na nyeusi nyeusi. Yaani ni kama ana rangi fulani nzuri sana.
Anamelemeta meta fulani hivi.
Anameremeta vile. Unaweza ukasema chatu wala sio chatu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sababu chatu si ndio ana mfumo huo. Lakini yeye alikuwa yuko vingine kabisa.
Eh, eh. Okay.
Unaona? Na yule joka siku nilipomkuta kule,
Mm.
nilijaribu kumponda mawe yule nyoka.
Okay. Mm.
Kasema huyu nyoka ni anakaa hapa kwa sababu gani? Huyu nyoka alikuwa ametulia tu.
Mm. Mm.
Katulia, kalaza kichwa, bonge ya joka.
Okay.
Hasa nikaa nachukua mawe na ponda. Na mponda yule nyoka akiwa kule kwa babu.
Uh-huh. Okay.
Yaani unapoponda yeye jiwe linaenda lakini halimfikii nyoka.
Okay.
Linapokaribia linaanguka.
Okay.
Ponda jiwe linaanguka. Ponda jiwe halimfikii, katulia.
Vile vile.
Vile vile.
Okay.
Unaona? Hasa kilichotokea pale, kwa sababu tulikuwa wawili na kakangu mmoja anaitwa Shabani.
Mm. Mm.
Yuko huku Mwanza, yuko pale Igoma.
Okay. Mm.
Nakumbuka, unaona?
Mm.
Yule nyoka ponda, kwa sababu ilikuwa mwaka 97 98.
Okay.
Ponda yule nyoka, tukaona sasa haitoshi.
Mm.
Tukachukua manati.
Mm.
Tukaanza kuachia. Piga, yani vile vile.
Okay.
Yale mawe hayamfikii nyoka, yakifika pale yanashuka, yanaanguka.
Mm. Mm.
Yakatulia.
Okay.
Sasa kilichofuata pale lilitokea kundi la nyuki.
Mm. Mhm.
Likatufuata kutushambulia.
Okay.
Tukakimbia.
Mm.
Kazi yake lenyewe ilikuwa inatufukuza tu.
Ah, muondoke.
Kutuuma hamna. Likatufukuza tukakimbia, liko tu nyuma. Kila tunapokata kona tu lipo lile kundi likatupeleka mbali.
Eh, eh, eh.
Tulipofika mbali kule likapotea lile kundi la nyuki.
Okay. Eh, eh, eh. La nyuki.
Yeah.
Okay.
Sasa yule nyoka ambaye ndio nilimuona pale ndio aliyenitokezea siku ile usiku nimelala.
Mm. Ilikuwaje hapo alivyoingia hapo?
Unaona? Alivyoingia kwenye hali ya ndoto ile, aliingia ana hasira kali.
Mhm. Mhm.
Hasira kali, anatoa ulimi mkali tofauti na siku nilipomuona kule.
Okay.
Mkali, ulimi unatoka namna hii.
Mm.
Sasa alichofanya pale, nikawa nasikia kwamba sauti, leo ninakumaliza.
Okay.
Leo nakumaliza. Ni kweli haijakaa sawa, akaachia ulimi.
Mm. Mm.
Alipoachia ulimi kwamba arushe ile sumu, nikainama hivi. Yaani kama vile kama mtu ananiinamisha, anisukuma, niinama hivi.
Okay. Okay.
Nikainama, ikapita
Mhm.
ile sumu ya yale mate ikapita.
Mm.
Akasema, unajifanya kukwepa.
Mm.
Ikarushwa nyingine, nikawa vile mtu ananiinamisha, nikainama hivi, ikapita.
Okay. Okay.
Ilipopita akarusha katikati sasa.
Mm.
Niliposimama akarusha ile ule nani ulimi na yale mate na nini na ile sumu.
Mm. Mm.
Akawa vile mtu amenikandamiza chini.
Okay.
Niliposimama, nilipoinama ile chaka nikandamiza hivi, yale mate yakapita juu.
Mm. Okay.
Ile nyoka nikasikia sauti inasema, leo umejifanya unajua, naenda narudi.
Mm. Okay.
Sasa nazinduka hivi, nachukua tochi nimulike, namuona nyoka anapasua kwenye ukuta, kwenye kona ya ukuta.
Mm. Mm.
Sio sasa ndoto, anapasua yuko vile vile bonge ya joka.
Mm.
Anapasua kwenye ukuta, anaishirizia, anaenda, anatoka.
Anatoka. Okay.
Nikasema hii nao ni nini sasa hii?
Mhm.
Yule nyoka anapo kuangalia ile tundu, labda hakuna tundu kwenye ukuta.
Okay.
Nyoka akapotea.
Mhm.
Nikaamka sasa usiku nasema, Yesu nisaidie.
Mm. Yeah.
Yesu nisaidie, hii ni nini hii?
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema, nikaanza kujiuliza, au ndio mizimu ya mama hii?
Okay.
Mizimu ya babu ndio inaanza kunifuatilia mimi?
Mm. Mm. Mm.
Kuna nini?
Okay.
Nikalala pale asubuhi, nikaamka nikaenda kwa mchungaji, nikamweleza.
Yeah.
Maana ndio amebaki msaada wangu.
Okay.
Nikamweleza mchungaji amenitokea haya na haya na haya.
Mm.
Akasema, oh, see pole sana.
Mm.
Kaniombea hapo, kanitia moyo kwamba mwanangu simama imara.
Mm.
Shida sio wewe.
Mm.
Shida kinachotafutwa ni kile ulichokibeba ndani. Ndicho kinachotafutwa mwanangu.
Okay.
Unaona?
Okay.
Hasa wakati anaongea hivyo mimi hata sijui anamaanisha nini.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Anasema basi mwanangu jipe tu moyo, utashinda tu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu wetu yupo, Yesu anapigania. Aliwapigania na wengine na wewe atakupigania tu.
Okay.
Sawa sawa baba.
Mm.
Ile ikapita.
Aha.
Nikaa sasa siku moja tena nyingine, kumbuka wale vijana wamepeleka taarifa kwamba kijijini kwamba Hasani tumemkosa, ila tukimuona hatumuoni tena.
Mm. Kule nyumbani, kijijini. Mm. Mm. Mhm. Okay.
Wakapeleka taarifa.
Yeah.
Taarifa likasema amekuwa nani yeye?
Okay.
Ni maana huyu Yesu ndio amesimama au imekuwaje?
Mhm.
Ngoja tutamuonyesha.
Yeah.
Bado kijana mdogo sana sisi kutusumbua namna hii. Hawezi, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Mm.
Sisi tumemlea, tumemzaa, tumemlea. Leo atufanyie hivi? Bado ngoja.
Anakuwa tunamuona.
Huo ni upande wa pili.
Okay.
Mama naye anasema ngoja nikuonyeshe, huwezi ukanifanyia hivyo mimi mama yako niliyekuzaa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Hasa nashukuru Mungu kilichokuwa kinanitokea.
Mm.
Yaani kabla vita haijaja, Mungu, tuseme Mungu alikuwa ananionyesha.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Ananionyesha kwamba kuna hiki kinakuja.
Mm. Mm.
Kuna hiki kinakuja.
Okay.
Nikajua kumbe Mungu watu uchangani huwa anawapa neema fulani ya kuona vitu kweli.
Wakiwa bado hawajaiva. Mm.
Yaani bado hawajaiva, yani anakutetea.
Wana upendeleo.
Sijui ilikuwa ni kwangu hata sikuelewa yani.
Eh.
Yaani anakuonyesha kabisa vita inakuja hiyo. Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Kama ni mama anakuonyesha kabisa kwamba kuna hiki kinakuja, anakuonyesha kabisa.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nimekaa hapo, nimekaa muda unaenda, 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 ikatokea tena ikaja kujirudia ile ya nyoka.
Mm. Mm. Okay.
Sasa iliporudi mara ya pili,
Mm.
ilikuwa ni patashika.
Okay.
Patashika.
Mm. Mm.
Iliporudi mara ya pili ikarudi vile vile kwenye ile ndoto.
Okay.
Na alikuja vile vile na hasira ile ile.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hata kilichofanyika akaanza kurusha tena yale mate.
Mm.
Ile sumu anaisha sha.
Mm.
Mara ya kwanza nikainama.
Mm.
Ikarushwa tena sha. Nikainama.
Mm.
Iliporushwa ya katikati.
Mm.
Unaona?
Mm.
Iliporushwa ya katikati kwamba sasa nikwepe.
Mm.
Yani wakati nakwepa hivi nikajikuta nimechelewa. Yani kama vile nimechelewa vile, yale mate yakaingia kwenye mdomo wangu pia ya ile nyoka.
Okay. Mhm. Okay.
Ilipoingia kwenye mdomo wangu yale mate ya nyoka, yule nyoka akaondoka.
Mm. Mm. Okay.
Nashtuka hivi nyoka anapitia pale pale.
Okay.
Anaambia na bado narudi tena.
Mhm.
Narudi tena.
Mm. Mm. Mm.
Nashtuka hivi nikaona kabisa kwamba mate yameingia ndani ya kinywa changu.
Okay.
Nikasema, kuna nini hii?
Mm.
Nikaomba tu hapo, nikashtuka nikaomba, Bwana nilinde, Yesu nipiganie, nilinde na mimi na hii vita.
Mm. Mm. Mm.
Akawa amenifundisha mchungaji jinsi ya kuomba pale.
Okay.
Naona ukiona hali hii unasimama unashindana.
Mm. Mm.
Naona sasa nikaanza kuwa naiga jinsi ambavyo mchungaji alikuwa ananifundisha, kwa jina la Yesu ninaharibu kila ngome zote, roho zote za kuzimu, roho za majini.
Mm. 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 Mm.
Nikawa na Mungu sasa naharibu hizo, navunja, navunja.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Naona.
Mm. Mm.
Basi nikachukulia kwamba ni kawaida.
Okay.
Ikapita wiki ya pili, ya tatu, kilichoanza kuja kunitokea sikuamini.
Mm. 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 Okay.
Sikuamini kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kilichoanza kunitokea,
Mm. Mm.
nikilala usiku
Mm.
naota jino limetoka.
Unaota jino limetoka.
Yeah.
Okay.
Ukikucha asubuhi jino ulioliota limelegea.
Mm. Mm.
Kufika jioni na bandua.
Cha kwanza ndoto. Cha pili asubuhi maumivu yanaanza
Unaamka unasikia linalegea, sio maumivu.
Okay.
Linalegea.
Okay.
Kufika jioni yani ukienda vibaya unaweza ukalitafuna kama unakula. Kwa limeshabanduka.
Okay.
Unachukua unatunza. Nasema limekuwaje hili jino? Limekuwaje jino hili? Akasema tena ilianzia gigo kabisa huku la huku mwisho.
Huku
la juu upande huu.
Okay.
Ikapita siku mbili tena nikaota jino tena jingine. Vile vile asubuhi inalegea, jioni na bandua jino la pili.
Okay.
Upande wa chini. Hakuna kuugua, hakuna kuuma,
hakuna maumivu.
Hakuna maumivu.
Okay.
Yanabanduka tu. Nikachukua nikatunza. Nikaanza kusema hii nayo ni nini? Baadaye wakati najifikiria sana, ikaja picha ya usiku ya ile nyoka kwamba yale mate yaliyoingia kwenye kinywa ndio yameenda kuzaa hii fujo unayoiona.
Okay. Okay.
Tafanyaje sasa? Hakuna ujanja. Kabidi nimwambie mchungaji, mchungaji, kuna kitu hiki kinanitokea. Ni nini kinanitokea? Yametoka mawili huku. Yametoka mawili. Imepita tena wiki nyingine nikaota jino. Nilipokuja kuliota jino, nikaota jino tena la mbele, ili la hapa mbele.
Okay.
Kwamba limetoka. Kuamka asubuhi lenyewe sikusikia limelegea. Ila nilipokuja kulikuta nikakuta limerefuka.
Limekuwa refu zaidi.
Limekuwa refu.
Okay.
Kuzidi mengine yote.
Okay.
Yaani likazidi kabisa mengine, limekuwa refu. Nikasema mbona mimi sio wa hivi? Ina maana naenda kuwa nani sasa? Sasa naenda kuwa tu kibogoyo fulani.
Okay.
Wakati limekuwa refu likaanza kunitesa kweli.
Okay.
Tesa sana, kufunika mdomo hamna. Ukifunga mdomo wenyewe linabaki limerefuka hivi. Linitesa sana.
Okay.
Baadaye nikashangaa tu limelegea lenyewe.
Okay.
Lipolegea lenyewe likatoka.
Okay.
La mbele. Nikajiuliza, jamani, hii ni nini? Sasa baada ya kutoka ile la mbele yakaanza kumfululizo.
Okay.
Ikipita wiki moja unaota la juu. Ukishika asubuhi linalegea, jioni limetoka na chini yake limetoka, mpaka ikafika meno 8.
Meno 8. Okay.
Meno 8 yote yakatoka. Huku itoka 4 kwa sababu moja lilibaki na huku chini yote. Kama meno 8. 8 9.
Okay.
Unaona? Labda nikahisi kuna ugonjwa umeingia ndani ya kinywa changu.
Okay.
Lakini bado nikakumbushwa tena ile sumu, yale mate yaliyoingia kinywani mwako ndio yanafanya kazi. Na lengo lake meno yote yaishe.
Yatoke.
Sasa yakitoka meno yote nitabaki mtu. Lengo kubwa nikose usamani, niishiwe ubora wowote kwamba ni mtu gani.
Kuongea kwenyewe ingekuwa shida.
Kuongea ingekuwa shida. Yaani singeweza kuongea Wala kula.
wala kula.
Kwa sababu ningeanza sijui ningeanza kutumia nini sasa?
Labda chai.
Ni chai na uji.
Na uji. Nyama, kuku tunakula sisi.
Nisingeweza kutumia hivyo vyote. Labda tu lojolojo tu sasa ndivyo vinavyofuata. Unaona? Sasa nikaanza kufikiria hivi kweli hii nyoka ndio imeamua kunifanyia hivi mimi.
Okay.
Nyingine niambia hebu nenda hospitali. Kuna dokta mmoja akawa amekuja hospitali fulani wa meno. Nikasema ngoja niende nikaangalie.
Okay.
Kufika nikamkuta dokta, nikamwambia bwana, hebu niangalie tatizo gani nionalo mimi? Yaani meno yanalegea yanatoka menyewe. Yanalegea yanatoka. Kwa hiyo sikumwambia nini kinachoendelea kwamba oh imetokea hivi, imefanya hivi. Nikamwambia tu hivyo.
Akaniachamisha, akapima vipimo vyake, akapima. Akaniambia mbona sio ni tatizo.